Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen, amen.
Tuko pamoja? Tuko pamoja. Okay. Kwa shetani anapotaka usiwe na uchumi mzuri, lazima aende kwenye uwanja wa mapambano, kwenye eneo la uchumi. Sasa uwanja wa mapambano viko tofauti, viwanja wa mapambano katika ulimwengu wa roho. Lakini leo nataka twende tu tuone tu eneo moja ambalo linaweza likatumika kama uwanja wa vita vya kiuchumi, na eneo hilo ni hili: vita ya kiuchumi kupiganwa katika uwanja wa mikono ya kazi zako. Nataka kuongelea uwanja huu, vita ya kiuchumi kupiganwa katika uwanja wa kazi za mikono yako. Vita ya kiuchumi kupiganwa katika uwanja wa kazi za mikono yako. Kwa hiyo eneo mojawapo ambalo shetani akitaka kufanya vita na wewe ya kiuchumi, eneo mojawapo ambalo shetani ataenda kupigana na wewe kuhakikisha kwamba huu ni uchumi mzuri, hauwezi ukawa na uchumi ulio bora, atapigana kwenye uwanja unaoitwa nini? Wa mikono ya nini? Ya kazi. Mikono minini? Minini? Unajua watu hawafahamu kwa nini Mungu amewapa mikono. Sasa nataka unisikilize kwa makini. Nataka nifunue hii siri ndani yako, uone jinsi shetani anavyoweza akaingia kwenye mikono yako akafanya vita na wewe na ukajikuta hauwezi ukawa na uchumi ulio bora. Mikono. Mikono ni uwanja wa mapambano wa vita vya kiuchumi. Sikiliza kwa makini. Shetani akifanikiwa kukushinda kwenye vita ya kiuchumi katika mikono yako, hata kama utafanya vitu kwa mikono yako haviwezi vikakuzalishia na vikakuingizia kipato na kusogeza kiwango chako cha kiuchumi. Na ndio maana leo watu wengi sana mnatumia mikono kulima, mnatumia mikono kufuga, mnatumia mikono kuanzisha biashara, mnatumia mikono kubuni vitu kadha wa kadha. Lakini jiulize swali, vile vitu unavyofanya kwa mikono yako vinakuongeza kiuchumi, vinakusogeza kiuchumi, vinafanya uchumi wako ustawi, vinafanya uchumi wako uongezeke, au uko vile vile miaka nenda rudi, ingawa unafanya kazi kwa mikono yako? Kuna watu kwa kulima tu wangekuwa mabilionea. Kwa kilimo tu kuna watu wangekuwa mabilionea. Kuna watu kwa kufuga mifugo wangekuwa mabilionea. Kuna watu kwa kufanya biashara wangekuwa mabilionea. Lakini ingawa wanafanya hivyo vitu, lakini kaangalia kama uchumi wao unabadilika. Kila siku kila mtu analia hali ngumu ya kiuchumi. Na ndio maana leo unakuta swala la kiuchumi limekuwa ni wimbo wa taifa, hali ngumu ya kiuchumi. Waliookoka na wasiookoka, Wakristo na wapagani, kila mmoja anaimba wimbo hali ngumu ya nini?
Ya uchumi.
Ya uchumi. Okay. Huu wimbo mmeutoa wapi? Huu wimbo mmeutungia wapi na mkautoa wapi? Nani muasisi aliyetunga hizo tungo, hizo sentensi za huo wimbo? Nani aliyetunga? Nani aliyewatungia huo wimbo? Na leo unakuta Wakristo kabisa, Wakristo mpaka waliokoka wanaimba na wao wimbo wa hali ngumu ya kiuchumi. Wanaungana na dunia kuimba wimbo wa hali ngumu ya nini? Ya kiuchumi. Okay, tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Kwa sababu Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo kama nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu, kwa nini watoto wake hawana vitu? Kwa nini watoto wake hawa watoto wa Mungu hatuna uchumi ulio bora? Biblia inasema tutakopa, tutakopesha wala tutafanyaje? Hatutakopa. Lakini leo watu wanaoongoza kukopa ni Wakristo. Na tena mbaya zaidi, hawae wanaenda kukopa kwa watu wasiomjua Mungu aliye hai. Wanaenda kukopa kwa watu wanaoabudu miungu migeni.
Heshima ya Mungu iko wapi? Heshima ya Mungu iko wapi? Kama leo unaweza ukaenda kwa mtu asiyeokoka alafu ukamwambia nikopeshe. Okay. Nikuulize swali, kati ya wewe na huyo mtu nani aliye na Mungu mkubwa? Nisikize kwa makini. Pointiza. Kati ya wewe na huyo mtu nani aliye na Mungu mkubwa? Wewe unaenda kukopa, yule anayekukopesha. Wewe unaenda kufanyaje? Kukopa. Anayekukopesha na Mungu mkubwa, hata kama sio Mungu aliye hai. Kwa sababu Mungu wako ameshindwa kukutunza mpaka umekuwa na upungufu wa vitu, unaenda kumuomba Mungu, unaenda kumuomba mtu anayeabudu miungu migeni. Hii si kitu ambacho Mungu anakifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo amenileta hapa kwa dakika chache nizungumze na wewe huu uwanja, ili sasa uanze kupambana na yule anayekuzuia usiwe na uchumi mzuri, uingie kwenye uwanja huu wa mikazi za mikono, upambane naye, aachilie uchumi wako na uanze kusogea katika viwango vya kiuchumi mpaka kufika katika kiwango cha kusudiwa na Mungu kuweza kuishi katika uchumi wako kabla ya kuingia kaburini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Kristo Yesu.
Amen, amen.
Si kama unanielewa.